Na usalama wa naibu gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani umeimarishwa baada ya kulalamikia kutishiwa maisha na baadhi ya viongozi wa kisiasa katika kaunti hiyo wakati akiendeleza shughuli zake kwenye maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo. Achani anadai kushuhudia misururu ya visa vinavyolenga kuhujumu usalama wake na kuweka maisha yake hatarini. Naibu gavana huyo anasema vitisho hivyo ni kutokana na azma yake ya kutaka kiti cha ugavana kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, akisisitiza uchaguzi huo uko mbali na kuwataka viongozi kuhudumia wananchi badala ya kufanya siasa za uchaguzi.
Mama si mtu dhaifu. Kwa hivyo kama kuna kiongozi yoyote ambaye anafikiria ata intimidate mama ili asisimame kiti, nafikiri huyo afikirie tena, kwa sababu kuna maneno mengi sasa hivi yameanza kuendelea katika kaunti hii ambao viongozi wanajitokeza kunirushia maneno tofauti tofauti na kunipangia njama tofauti tofauti. Wamekuwa wakipanga muda mrefu, lakini nataka tu niwaambie hawa watu fua dafu kwa Fatuma Achani, kwa sababu mimi ni wa Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anapeana riziki na Mwenyezi Mungu ndio anapeana kila kitu. Na 2022 iko mbali sana. Sasa hivi ni wakati wetu sisi kufanya kazi. Ikifika 2022 wananchi wataamua kulingana na yale ambayo tumeyafanyia kazi.